Huyu Yesu hajawahi kubadilika. Akishaingia ndani yako, yeye ndiyo atakubadilisha ili ufanane na yeye asiyebadilika. Haleluya, haleluya.
Kipindi cha Neno la Uzima kila Jumamosi saa 3:30 usiku. Neno la Uzima.
Ukisoma kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 9, Waebrania sura ya 9 ule mstari wa 27 na wa 28. Wa 27 unasema baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kufa hapa duniani, mstari wa 27 Waebrania 9 ni hukumu. Tutahukumiwa watu wote. Watahukumiwa waliokufa tayari na watahukumiwa walio hai ambao bado wanaishi hapa duniani. Halafu kila mstari wa 28 anasema Yesu akirudi mara ya pili. Sasa tutambue wakati huu tunapohubiri habari za Yesu, Yesu tayari alishapaa, tayari alishakwenda mbinguni. Halafu kisoma kile kitabu cha Yohana ile 14 mstari wa 2 na wa 3, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, mniamini na mimi. Nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Kama sivyo angeniambia. Yesu anawaambia kama kusingekuwa na makao ya kutosha, maana yake Mungu angemwambia Yesu hakuna makao ya kutosha ya watakatifu wanaoishi duniani. Halafu akaendelea kusema, ninakwenda mbinguni kuandalia makao wale watakatifu, wale wanaishi mapenzi yangu, wale ambao ninapendezwa nao duniani. Jamani, dunia hii imewachelewesha watu wengi sana kumwona Mungu. Dunia hii tuliyopo hapa imewachelewesha watu wengi kuokoka. Watu wengi imewachelewesha, na wengine sio kucheleweshwa tu, wengine mpaka wameshindwa kupokea Bwana Yesu. Leo wamezikwa, leo wamekufa, hawajasikia habari za Bwana. Na wengine walizisikia wakapuuzia, wakaona ni kelele, wakaona ni puuzi, wakaona ni maigizo, wakaona hili neno sio la kwangu, ni la mtu mwingine. Lakini jioni ya leo ninataka nikwambie mpendwa unayenisikia, neno hili linalohubiriwa hapa katika viwanja hivi ni neno la kwako. Usimwangalie jirani yako, jiangalie wewe. Neno hili, wewe mama unayenisikia, ni neno la kwako. Neno hili, wewe baba unayenisikia, ni neno la kwako. Neno hili, wewe kijana wa kike, wewe kijana wa kiume unayenisikia, ni la kwako. Usimwangalie jirani yako uliyekaa naye hapo, wala usimwangalie ndugu yako uliyefika naye kwenye viwanja hivi, wala usimwangalie uliyekuja nao. Amini kwamba neno hili linaposhuka wakati huu ni neno la kwako. Maana yake Yesu jioni ya leo ana haja na maisha yako. Yesu jioni ya leo hataki uwe mnyonge tena, hataki uwe mchafu tena, hataki uwe najisi.
Hii ni Edayo TV Online. Sikiliza neno la uzima, baki njia kuu.